Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na ukatamkiwa swala la ndoa na mwenza wako?
Sana wote.
Wote. Na hakuna aliyetimiza.
Niko mimi na urembo damdam nunua. So nafanya mchele, nalima kila kitu, yani maharage, kila kitu.
Mchele unalimia wapi?
Mbeya.
Yes, karibu kwenye exclusive interview na Official Lynn. Leo kuna kitu kikubwa ambacho Lynn amekifanya, amefungua biashara ambayo anauza nini? Accessories. Hongera kwanza kwa hiki kitu ulichokifanya.
Asante sana.
Ulifikiria nini ukaona kwamba mimi ngoja nisimame kwenye biashara hii?
Ni kitu kwanza nakipenda. Yani mimi na urembo damdam. So nimeona ni kitu ambacho kinaweza kikaenda mbali zaidi kwa sababu ninapenda. Yeah.
Kitu ulichokifanya leo kuna jibu fulani ambalo kimenipa, lakini nitauliza swali lingine baadaye. Wengi kuna maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kutokana na namna ambavyo ulikuwa ukionyesha maisha yako ambayo ulikuwa unayaishi kwamba huyu Lynn anapata wapi pesa za kufanya vitu vingi hivi, mziki hafanyi show ambazo anaweza akapata mamilioni ya hela kwa wakati mmoja, anafanya vitu gani vinavyomfanya anapata hela nyingi? Kabla ya hii biashara, labda kuna vitu gani nje ya mziki ambavyo ulikuwa unavifanya?
Mimi ni mkulima.
Mkulima.
Yes.
Unalima mchele na mpunga?
No. Si lazima ufanye hivyo. Mimi na I'm a farmer yani. Ukielezea mkulima ni mimi. Yeah, so before kila kitu hivi nilikuwa nafanya hivyo. Sasa hivi nimekuja na hiki na kuna vitu vingine vingi, vingi, vingi vinakuja.
Na kulima unaendelea?
Eh?
Unaendelea kulima?
Yes.
Mazao gani unalima? Na maeneo gani hapa Tanzania?
Nalima, nafanya like maeneo hapa Tanzania, Kisarawe. Yeah, kuna maeneo mengi tu siwezi nikataja yote.
Unalima mazao gani?
Kwa nini unataka sana niseme hivyo?
Tufahamu ili siku moja tuje.
Nalima kila kitu karibia. Na kuna vingine huwezi ukalima, so unachukua like unanunua. So nafanya mchele, nalima kila kitu, yani maharage, kila kitu.
Mchele unalimia wapi?
Mbeya.
Mbeya. Maharage.
Why, kwa nini unataka nijibu afu nikosea alafu ionekane kama sijui nini?
Hapana, kama ni kweli si unajua kwamba unafanya biashara.
Of course, yes, kila kitu kinajieleza like mpaka niseme okay, mchele nalimia Mbeya, maharage yangu nachukulia Mbeya. Kila kitu nikiseme na niseme ninavyolimia, which I can't.
Sawa. Official Lynn, kuna wakati nilisikia story kwamba wewe ulikuwa unaishi Mbezi. Bado unaishi Mbezi?
Yeah.
Lakini kuna wakati pia wakati ninasikia kwamba unaishi Mbezi, inasemekana pia jengo ambalo lilikuwa ni ambao kwa sasa hivi ni Konde HQ, ni nyumba ambayo ulikuwa ukiishi wewe, na kuna story kwamba Harmonize analipa mamilioni ya pesa kwa mwezi kwenye ile nyumba. Je, Official Lynn ni kweli alikuwa akiishi pia kwenye ile nyumba na kiasi hiki cha pesa ambacho kinatajwa kama milioni 2 kwa mwezi, pia ulikuwa ukilipa kiasi hicho cha kodi kwa mwezi
Mimi nilikuwa nalipa zaidi ya hiyo.
kwenye lile lile jengo?
Yeah. Ni milioni 3 kwa mwezi pale yule anapangisha. So nilikuwa nalipia hivyo.
Na umekaa kwa muda gani?
Mwaka, something like that.
Mwaka mzima. Na nyumba ambayo labda umehamia kwa sasa hivi ni zaidi ya pale au kidogo?
Kia Mungu, kawaida tu.
Lakini tunataka tufahamu ni sawa na pale, umerudi nyuma au umeongeza kidogo?
Ni kawaida, ni kawaida. Mimi kwangu naona kawaida, sasa sijui kwa watu wengine wataichukuliaje. Mimi naona kawaida, naishi same house like ile, it's normal. Yeah, sasa sijui you want me to jibu nini?
Umefikiria kuishi kwa kipindi gani kwenye maisha ya nyumba za kupanga? Pengine kuna muda utaamua kwamba sasa nimemaliza na mimi mjengo wangu nikaishi kwangu,
Mpaka nitakapojisikia mimi. Yaani hata kama nikijisikia kwenda leo kuishi kwangu naenda. It just sio nyumba, ni nyumba ziko nyingi.
kwa sababu nyumba ipo tayari au bado?
So nikitaka kuamua kuishi naenda kuishi anytime.
Zipo. Kwa hiyo tujue kwamba nyumba zipo ila tunaamua tu kupanga.
Sio kila anayepanga ana nyumba. Yeah.
Kwa hiyo ni maisha tu mnaamua. Sawa bwana. Kuna maisha ya mahusiano ambayo umeyapitia, interviews umefanya ni nyingi, ameulizwa sana haya maswali, sitaki kwenda huko sasa hivi. Lakini nataka nifahamu, uliwahi kudate na watu ambao ni maarufu, lakini watu hawa ambao tunawafahamu wengi ni watu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Je, ushawahi kudate na mtu maarufu ambaye hayupo kwenye muziki wa Bongo Flava ila ana umaarufu tu wa kitu chake kingine?
Hapana.
Hapana. Kubwa kabisa. Na unahisi hutadate na mtu aina hii?
Siwezi kujua mipango ya Mungu.
Huwezi kujua. Mafikirio yako, kila mwanadamu anaishi kwa ndoto, labda plani zako na ndoto zako kuingia kwenye maisha ya ndoa ni lini?
Mungu atakapopanga, but because siwezi kusema. So when Mungu akipanga, taolewa.
Mungu anapanga, lakini na sisi wanadamu tunakuwa na plani zetu. Lazima kuna sehemu una target kwamba bwana 2021, 2022 inshallah.
Sina target kiukweli, nisiwe mnafiki kabisa.
Kabisa. Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na ukatamkiwa swala la ndoa na mwenza wako?
Sana wote.
Wote. Na hakuna aliyetimiza. Kipi kilikuwa kikwazo cha wao wasifanikishe?
Mimi sijui. Maswali haya yako nje ya uwezo wangu wa kujibu. I don't know.
Mtu anakuambia nini nataka nikuoe, lakini unaona hafanikishi, halitendi hilo. Unaona ni kwa nini?
Kia Mungu. Umeniambiaje swali lako refu afu halieleweki?
Nimekuambia ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na ukaahidiwa kuolewa, ukaniambia mara nyingi ni wote. Na je, kwa nini sasa hakuweza kufanikisha hizo ahadi?
Sasa mimi ndo najua kweli. Yaani mimi sijui, like sijui kwa nini hawa hawajafanikisha. Unaniuliza mimi hawa,
Wewe unajua kwamba fulani hakunioa kwa sababu kuna vitu hivi na hivi vilimfanya.
siwezi kujua sababu hizo ni za kwake yeye. I can't know mtu moyoni mwake. Na isimalize.
Huwezi kujua. Sawa, tumalizie na maswali mawili.
This is too much.
Na maswali mawili. Naomba tumalizie. Kuna watu ambao nitakutajia. Katika hawa watu wapo katika magrupu mawili. Utanitajia mmoja wapo kwenye kila hili grupu la hawa watu. Nitaanza na wa kiume. Kuna mtu anaitwa Aristotle, unamfahamu? Kuna mtu anaitwa Baba Levo, unamfahamu? Kuna mtu anaitwa H Baba, unamfahamu? Ikitokea kimazingira ikawa na hali fulani hivi hakutakiwa kudate na mmoja wao kati ya hawa, kutokana na jinsi unavyowaona, ni yupi ambaye pengine ingewezekana?
Wale ni kaka zangu wakubwa na waheshimu kwanza. Kwa hata siwezi kufikiria kama naweza nikadate na mmoja wao pale.
Lakini kuna mazingira yanaweza
Hakuna kwangu.
kabisa. Sawa, kuna Madam Wema Sepetu, unamfahamu vizuri sana.
Nawaheshimu sana.
Kuna Irene Uwoya. Ikitokea urafiki, yani urafiki pacha, tuamini urafiki ule ambao umeiva kati ya hawa wawili, ni nani ambaye ungeona yes angekuwa mtu sahihi kwa mmoja?
Wote.
Nimekwambia
Hakuna kweli, kwa sababu wote, yani wote ni kama dada zangu, wote tunaweza tukakaa, tukapanga kila kitu, tukashauriana kama wanawake. Yani ni wote, hakuna, siwezi kuchagua eti nani wala nani, wote ni yeah, wanafaa kuwa na mimi, so siwezi nikachagua mmoja.
sawa bana, tupo na mapiano sasa hivi, ndio style ambazo watu wanaenda nazo mjini. Project ya muziki kwako ni lini tutegemee?
Very soon. Very soon, inshallah kwenye my birthday maybe.
Tuachia jambo.
Yeah, tuombe Mungu.
Sawa, nakushukuru kwa taarifa.
Asante.
Wema Sepetu ametrendi siku ya jana kwa sababu ya kitu ambacho aliongelea kwenye mahusiano, anapenda sana kupigwa. Wewe kama mwanamke, kauli ya Wema Sepetu uliipokea vipi?
Unajua kwanza kila mtu ana kila kitu chake anachokipenda, labda. Lakini siwezi kusema nimeipokea vibaya kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na kila anachokifikiria kukisema ni yeye huyo. So ukiona kitu wewe sasa unachukua, either ukichukue kama kilivyo au ukichuje, ukipeleke, you know. So kila mtu na mawazo yake nafikiri. Kwa hiyo yeye kama kiupande wake anapenda, yeah, ndio maana kaeka. Mimi hapana. Mimi kwanza ukinifinya tu nakuwa wa kijivu, wa kijani.
Na ushapigwa.
Na nikipigwa imagine nakuwaje. So sijawahi kupigwa kwanza kabisa.